One of the big agenda was moving around the city, actually across the country, is Leo to post. And I was expecting a question like that. Why Leo didn't post in the county? Why Leo? Why Leo? Why Leo? Why Leo? And people were trying to follow Leo. And they're looking at, okay, which post do you want Leo to put there so that you can believe Leo is in Tanzania? Na hii ninapenda kusema, tunapenda, let me try to put it in my language so that I can be clearly understood because this is coming from my country. Tunapenda kujadili mambo kwa kuyaona bila kuyajua. Na mwisho tunaamini tunajua kila kitu. Ulishawahi kufikiri mtu uko naye anaongelea mema juu ya nchi yako, anaongelea namna ambavyo serikali inavyopiga hatua, alafu wewe baada ya kuchukua ile content uipeleke duniani unataka post yeye, alafu akisha posti ndio itaonekana sasa amekuja Tanzania. Yaani akiposti wewe ndio utajua yuko Tanzania. Sasa ni jambo ambalo limekuwa kama mtu akiposti ndio, of course tunajua utamaduni wetu, tunaweza tukaenda kwenye shughuli tukaalikwa, shughuli yenyewe hata haikuhusu sana, lakini unaanza kukaa na simu yako pale na rekodi, umeshapeleka kwa watu. Unajua hata wewe sio mwandishi wa habari. Sasa nafikiri kila mtu anafanya kazi hiyo. No. Hawa watu wakubwa tunapowaengage tunaanzia mahala kwenda tunakotaka. Ndoto yangu mimi ilikuwa sio Leo aposti kwenye mtandao. Na nimemuomba, nimemwambia Leo usiposti. Ndoto yangu mimi ilikuwa Leo aje hapa kupitia agency yake anisaidie kuscout vijana wazuri wa talent ya Kitanzania waende kucheza duniani ambako yeye anajua kona zote za dunia. That is my dream. Post is one day. Actually, anaweza akapost leo, kesho akapost kitu kingine. Lakini for me akinisaidia kumtoa mtoto mmoja wa Kitanzania, nikamwona ameenda kucheza kwenye Premier League, nikamwona anaenda kucheza kwenye ligi za Spain kule, nikamwona yuko Ujerumani anacheza kule, nikamwona yuko Europe kule, Ufaransa kule, nikamwona yuko Middle East. If you don't know, kama hujui, Leo ndio miongoni